Nataka kujua leo mimi ni baba yenu au kama ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Yote hayo unayasababisha we mwenyewe. Unakuja ukweni kwangu, napanga mkononi, unafanya vurugu bila ya kujali mimi nitaonekanaje ukweni. Alafu unataka kuheshimiwa mzee? Tutawezaje kukuheshimu ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kujiheshimu?
Yaani mimi kuja kudai mahali yako kama baba yako, unasema sijiheshimu? Halafu unawatetea wale. Wewe ulitakiwa uwe upande wangu ili nipate mahali kama baba.
Hivyo aga ukoje? Hebu mwache mtoto alete heshima nyumbani. Unataka wewe kama mtoto wako wewe anashinda mtaani anazurura anazurura anazua ya kuzua huko.
Ona hili nalo, hebu kaa kimya. Litoto lako sumerilia hivyo. Hebu toka, toka hapa, toka hapa, toka haraka. Tuendelee.
Tuachane na hayo. Hayo hayakunileta hapa. Nimekuja kukuambia tu kwamba achana na maisha yangu, achana na ndoa yangu. Kama ni mahali utaletewa. Na katika hili ninataka tuelewane na unielewe zaidi. Na kama usiponielewa, mimi ndo sitokuelewa zaidi.
Aha, nataka nikwambie leo ukitoa mguu wako hapa usirudi hapa tena.
Mimi nisikanyage au unamaanisha nikitoa mguu wangu hapa nikaenda nikirudi nisikukute? Mzee, chunga maneno yako. Hii nyumba ni ya baba yangu. Haya mashamba ni ya baba yangu. Hizi nyasi zote, mchanga wote unaouona hapa ni mali ya mzee Simoni ambaye ni baba yetu sisi. Na mzee Simoni ana watoto hao wawili tu ambao ndio walisi. Ana Zena, ana Selina. Hapa ni kwetu. Nitakuja wakati wowote na muda wowote. Na nikushauri tu, kaa katika nafasi yako kama baba kabla sijabadilisha mawazo yangu. Jitafakari na uyatafakari hayo.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Aribo kaka mwana wanjigora mwana wansobe mwana wa mpore mwana wanjimba. Hongwenekere bodora wakubugira ngoko ngima wasoboya na maguwa na nyama ja chambuka kushiga munda. Ari nabo cha bakurugenzi bose goko nkuru mama nkuru bakubutana bakumigongo kiyane ngwari nedaka mane suku mane bokerebe pya hose na kulomba kamwigoke. Enzere ja hasi nenzere ja kubukulya pyejose ne yabugolola pyejose nakulomba kankana jigolole chiza kung'ambo ya mwenekele lyoba. Aligoko nkuru abo mwali mtaile kujinga sagala gete mwali mtiboneraga bamuno lakini mwapondyaga mwaguba nimwe nkumulombaga mtaliguke. Yes, yes, kirangaza mahembe tiga mziba tiga muhanda lukolokonzi madibe bumo shauri zunshora na kwenda kuvura mtwa Power chura shon tempo mkuu wa master kucha msongalingo brag mafia big boss opera chikonga chipeo na mangupe kwa Kiswahili makongo kuipembelia maajabu ya kuzezema buchagi mihayo abacha bakabibisa basabasa bandibiyo botunaibenda bakufa banya bamabambo boyo botebe abacha batutoboe bebibi da baba yebende bikafabanye bamabambo bo kabama bamabavyo botunatabaka basibisibi aya ukweberibi. Sasa mama, sekereza sekereza kwa umakini, maana naona unahitaji kuwaderera hawa ng'ombe uwaroge kisawasawa. Unaroga ng'ombe, vitu havina akili, lakini unaroga, haina wasiwasi. Unaona dawa hii, dawa hii nitakupatia, lakini itatakiwa ukatafute ndurere. Hiyo ndurere utachanganya kwenye hii dawa.
Tafuta hizo nyayo za miguu za hao ng'ombe, tafuta na kinyesi cha hao ng'ombe, changanya kwenye hii dawa, weka kwenye chungu, chukua mwiko, kaanga kwa kugeuza, huku unanuia maneno unayotaka yawe. Hakikisha usije ukaharibu mambo, hakikisha usije ukakosea masharti tena. Tuko pamoja?
Ndiyo baba, nimekuelewa. Nitafanya kama vile ulivyonielekeza.
Wankoba wankoba we tange chomo lya nyange. Enyange n'omwami munyoni nawo kuhugala. Enyange n'omwami munyoni nawo kuhugala. Ensheko y'umutondo muyabala engiye bushobe kulagoza ensanze nyenyere kwejo zirachura zirachurura zarayibambe nkuba. Ndodagule ndodagule nkabona amazi gokurutare ndobe ndi umwami mu bantu.
Hama lulu namhala mbo twansanga ati mwenyekiti twite kinehe lulu hangi?
Sio kwamba tufanyeje, tumtafute mpaka tumpate, tukaangalie nyumbani kwake tuone namna gani tunampata.
Tunsange kwangu.
Na wewe si ndio ulishauri tuweke swala hili kwenye mambo ya serikali? Twende.
Tujage mpaka tulinsanga kutuhu kwenuko.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Habari yako bwana NTEMI?
Chawiza tu.
Unaendeleaje?
Naendelea tu nani vizuri tu.
Ah, siku nyingi hatuonani. Leo nimeona nije nikutembelee jamaa yangu.
Hatujioni eti.
Ah, tuonani. Ah, haka ni katoto kangu kalikuja na mama yake.
Shikamoo anko.
Ii, marahaba mama, sijambo eti.
Baba, si ulisema nikuangazie kwa muda upokee wageni? Uje uendelee kuchunga. Dad, have you changed your altitude? I am tired.
Ila kwa kweli kujizaa ni kujizaa tu. Yaani katebile gete kwamba mimi sijua kimaana ni majokoli. Katabona yani utabona kama keni wewe. Kanaona kabisa kuna bageni hapa hapo. Kanakuja kuninyera tu majokoli. Nipa nakusange kuniza na kuchoma kule choma kule. Nani tupo sasa eti.
Nashukuru sana NTEMI.
Mwenyekiti, kwa kweli naomba utusaidie kwa hili jambo baba. Haiwezekani huyu mzee kutufukuza na mapanga eti kisa hataki mtoto wake aolewe nyumbani kwangu na kijana wangu. Hiyo inawezekana kweli?
Ni kweli mwenyekiti, hili ni tatizo kubwa sana. Iyo lilole kumiso abili tupelanile nwa hamoyo. Hivi kweli umhayo kubegeja mihayo midamu giki ung'wilolele du uliliwezekana mwenyekiti? Katulejiwe lulu kapejiwe gete hanzengo uku katwingile twize katukoliwe no.
Wazee wangu, naombeni mpunguze hasira. Naomba mtulie. Jambo lenu limekwisha fika sehemu salama. Mimi naona huyu jamaa anatafuta sababu za kumlaumu Mungu kwa nini alizaliwa.
Unajua huyu jamaa hajui uthamani wa jirani, atabumani nubu muntu wa nzenganwa giki akupilila he ulu wakoyaga ulu giki ugaiwa lulu munhu akuja kalande ng'wanani iti giki Abonekane giti atananhile no. Tukagayiwagwa lulu lushu lwa kuchembela ngoko. Nulwene ugayiwa ukuja hali nzenganwa ng'wiyo upelela ukagunanwa. Sasa ikalitula bugiko wite kinehe lulu?
Kwa kuwa leo sio siku ya kazi na ofisi imefungwa, bahati yake ningeagiza mgambo wamlete hapa.
Na mimi ninachofikiria, namuona kabisa anafuata nyayo kama zile za ndugu yake, atudharau kama alivyokuwa anatudharau ndugu yake. Wewe unafikiria anakwenda wapi hapo?
Sawa, yeye afanye. Naitisha mkutano wa hadhara, namsimamisha, namsomea mashtaka, anapigwa viboko hadharani, watu wanaona na familia yake ikishuhudia.
Kwa kweli hapo utakuwa umetusaidia sana. Yaani mtu anataka kuwa yeye kama ndio bakosha.
Bwana NTEMI. Bwana, mimi nimekuja kuhusiana na lile swala letu lile nilokuambia la kuhusiana na ufugaji. Ni maana mbegu wako wale ni wazuri, hivyo nataka niingie kwenye ufugaji. Kwa hiyo nahitaji unipe somo kidogo kuhusiana na ufugaji.
Yaani kwa kweli na unataka sasa uanze manani kufuga mang'ombe eti?
Nataka niingie kwenye ufugaji. Hasa ng'ombe wako wale huwa ni wazuri sana, ile mbegu ni nzuri, inafaa.
Yaani sasa mpaka utafute kanani karushiku nije nikupeleke kule kwenye Rubaga ukajirange. Nani kujiranga si ndio kufanyaje? Kusifunza.
Yeye ndo kujifunza.
Uje kule kwenye Rubaga ujirange.
Kwenye Rubaga kule polini. Oh.
Uje tu kule utajua mambo mengi, utajiranga mambo mengi. Alafu mimi nitaka nikubuje kidogo. Kwa hiyo hata nani sasa kama mama kake na kajere, kama mama kake nani kama yuka kweti Na kenyewe akajashoka hapo.
Mamake. Yule mama walivyoenda msibani bado hawajarudi, lakini ile familia wamekumbana na changamoto nyingi sana. Na yule mzee Simoni, yule shemeji yangu, si unamkumbuka?
Jamani, unanivuja kabisa kwamba nilikuwa namjua. Tunajuanaga kabisa. Si nilikashaga mikoma kale kana mara.
Hako kazi yako kashemeji kangu. Kamepitia changamoto, kalikuja kukamatwa. Na bahati mbaya hapa tunavyoongea hapa alipata kesi na amefungwa kifungo cha maisha.
Yaani mbona mimi labda kama yani kama linakuja hivi halafu tena linachorobokamo. Yaani kama linaingira halafu linafuma. Yaani maisha ndo manini sasa kwamba yani maisha si ni kuigasha kama tunapoigasha hivi.
Hapana. Ina maana yeye maisha yake atakuwa ni jela. Sisi tuko uraiani, yeye atakuwa jela, yuko jela.
Hii bakosha. Mimi nilisikiaga lakini sasa nikawa sasa sijui. Si unajua mimi maakili gangu mimi kwenye ng'ombe, kateti ipo ipo tu. Halafu na kale kanani kajere mimi najiuliza hivi kweli lile gari lilo kagonga jamani bakosha. Yaani lile tairi lenyewe alionaki kwamba hakapo kajere kali wao.
Bwana NTEMI bwana. Sasa aliyekuwa anaendesha gari ni dereva. Kwa aliyegonga ni dereva.
Ndio baba. Lile litairi lenyewe ndio nasikia kwamba likakandikija mpaka kinyera hena. Kweli yani litairi alioni. Ilo linalisanga hene. Yani lenyewe litakubona kuku huku halikuonaki lile tairi. Ila nikwambie unaisange tairi yeniyo haki ya Mungu butaba malimi nitobakula.
Bwana NTEMI, kilichopangwa tuweze tukapangua. Ilikuwa ni mipango ya Mungu, tumwachie Mungu. Tugange yajayo, Bwana NTEMI. Najua Jere na wewe mlikuwa ni mabesti sana, lakini imeshapita ndugu yangu, tuendelee na yanayojiri mbele.
Sawa na hene baba.
Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, nahitaji ufugaji na unipe somo vizuri, ili na wewe na mimi niwe kama wewe.
Wewe utapandika tu karushiko, yani ukiona kwamba leo una karushiko kazuri nakakuyecheko kwiporu, ukiziona hizi kwamba zinavotinginya miti kule kwiporu utajilanga.
Sawa.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Odi. Hodi. Odi bamuka. Mzee, shikamoo.
Kijana wewe unatafuta nini hapa kwangu?
Mimi nimekuja kumuona Selina. Alisema kwamba anakuja huku. Tena alisema kwamba hatachelewa. Tayari yao maka kutila. Hemano nene niza kakumona ama labda ameshapata tabu.
Yaani Selina kwenda kwao tayari amepata matatizo. Hivi ninyi mna matatizo gani? Si ni dharau hizi? Tena wewe ndio unayempa kiburi. Ndio maana leo amenijibu kama anavyotaka yeye. Sasa subiri nikuonyeshe leo utanitambua mimi ni nani. Mbuzi kasoro mkia.
Shoga yangu, yaani leo nimevurugwa kabisa, sipo sawa. Yaani babangu unajua ananichanganya. Baba anatia aibu sana. Kwa hali hii nitaolewa kweli?
Ni ukweli baba yako kiasi chake anatia aibu, wala hata sio uongo, lakini tuachane na hayo. Mwenzio leo nimepigwa na kitu kizito, yaani hapa nilipo hata sielewi alimaanisha nini.
Nani tena huyo? Na alifanya nini?
Si huyu ndugu yake na nani Sungwa, sijui ndo kaka yake, eti kanifuata ananiambia ananipenda.
Ikawaje shoga yangu? Ukamkubalia au?
We naye tuliza mshono, nikupe yaliyonikuta, haraka staki. Si unajua nyodo zetu mabinti. Yeye ni kweli ana muda mrefu ananifuatilia, lakini ndo hivyo namzungusha namzungusha namkazia. Leo kanifuata sasa live. Nikaendelea kumkazia vile vile alichoniambia. Kutwa nzima ninawaza na kufikiria na sielewi.
Kitu gani hicho? Alisema nini?
Eti oh, usimdharau mtu anayekupa thamani wakati mwenyewe thamani yako hujui iko wapi.
Alimaanisha nini sasa? Ndo mjue kulegeza makomeo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Kijana wa huyu mzee amenivamia nyumbani kwangu akanipiga, kisa eti nimeenda kudai mahari ya binti yangu. Haki yangu iko wapi kama mimi nakwenda kudai mahari halafu navamiwa nyumbani kwangu na kupigwa?
Jamani, mzee Bentifondi, kijana wangu mimi unasema shikela shirotu, sinakuuliza.
Ndio.
Mimi kijana wangu hana ujasiri wa namna hiyo, aje nyumbani kwako akufamie na kukupika. Hebu acha basi maisha ya ujanja ujanja, we mzee wewe, mbona ni mtu mzima.
Mwenyekiti, mimi na uzee wangu naweza nikamsingizia kijana huyu kwa lipi? Yeye amenivamia na kunipiga tena nyumbani kwangu. Naomba mnisaidie kama serikali.
Yeah, mwenyekiti, angalia, angalia macho yake. Haki ya Mungu hayana Mungu. Yeah, wakosha. Jamani, Bentifondi wewe.
Mzee Benson, hebu acha utoto.
Wakupiga wewe halafu unakuja unalia kwa sauti kubwa ili huyu apigwe tena na wakubwa. Lekage tuje eneo. Lekage zalau. Kumia kakobatale. Nalikondo kutuma kunikumia dona kwa laluka. Lekage tuja huko tanda kule hao nene.
Sasa mkia mara moja. Moto huu huwezi. Huu moto umeshakolea sana. Huwezi kumtetea huyu na ujinga wake na watoto wake. Wewe yana ameshaingia kwenye 18 zangu, halafu wewe ujiweke mbele kumtu. Wewe
Mmemaliza kutukana? Ah, nawauliza mmemaliza kuzozana? Sasa kikao na kifunga. Tukutane wote ofisini kesho. Na atakayeenda kutafuta vurugu kwa mwenzake, naandika barua anajua na polisi. Sijui umenielewa?
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana.